Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele yenu kuongea na nyie lengo maalum ambalo Mungu amemleta mwanadamu kwa ajili ya kuishi hapa duniani.
Amen. Hebu angalia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kile kitabu cha Yohana, neno la Mungu linasema kwamba
Geuza.
enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, mkaufanye mataifa kuwa watu wa Mungu.
Geuza hapa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisoma huo mstari utajua sababu gani ambayo Mungu amekuweka hapa duniani. Mungu ametuleta duniani kwa ajili tu ya kueneza Injili kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu ambaye yuko katika uso wa dunia.
Nimekuja kama tumba
Lazima Injili ihubiriwe, lazima kila kiumbe kisikie Injili, lazima neno la Mungu lihubiriwe.
maji
Uweza watu wanataka kusikia au hawataki kusikia, lakini lazima neno la Mungu lihubiriwe, kwa sababu Mungu alituumba kwa ajili ya kueneza Injili, kwa ajili ya kusifu matendo makuu ya Mungu, kwa ajili ya kutangaza ufalme wake duniani.
bado bado. Onyesha mama.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pia wakati ule Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kusali, namna ya kusali.
Mama.
Alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Uje wapi? Uje duniani. Nani wa kuleta ufalme wa Mungu katika uso wa dunia kama sio mimi na wewe?
Kaka unilavi.
Kila mmoja analo jukumu la kuleta ufalme wa Mungu katika uso wa dunia.
Unilavi. Unilavi.
Ni kwa namna gani ufalme wa Mungu utaenea duniani?
Unilavi. Mama.
Ni kupitia kuhubiri neno la Mungu, ni kupitia kutoa shuhuda za Mungu kwa watu ambao bado hawajamwamini, kwa watu ambao bado wanakuwa na mashaka.
Mama. Bado.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo kwamba Mungu yupo na anaishi na anafanya mambo makubwa. Ukimwomba Mungu anasikia, ukimuita Mungu anajibu kwa wakati, bila kuzimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni bila kukoma.
Kiali.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutaka tuombe bila kukoma ili tueneze ufalme wake, tulete ufalme wake duniani. Hebu umeshawahi kufikiria kama wachungaji wasingekuwepo katika ulimwengu huu, ni mangapi yangekuwa yanaendelea?
Mama umenisukuma.
Ni ubaya kiasi gani ungekuwa unaendelea?
Mama umeniumiza.
Uchafu kiasi gani ungekuwa unaendelea? Lakini wale wachungaji wako kwa ajili ya kuleta ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, ili kila mwanadamu mwenye masikio na asikie neno la Mungu ambalo linahubiriwa. Ufalme wa Mungu unashushwa kwa njia ya kuihubiri Injili, kwa njia ya kusifu, kwa njia ya kutaja matendo makuu, kwa njia ya kushuhudia yale matendo makuu ambayo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kusudi la wewe kuwepo duniani. Kwa nini uko duniani? Mpendwa, usiishi kwa hasara. Kuna siku zitakuja utatamani hata kusema Mungu nisaidie, lakini hutaweza.
Kaka.
Wakati huo utamwambia nini?
Jina.
Utalia na nani rafiki yangu?
Onitini.
Utalia na nani? Jua kwa nini uko hapa duniani.
Onivuti.
Tunaona kwamba mtumishi alikufa, mtumishi Hezekia alikuwa tayari Mungu alishamwambia kwamba ajiandae kwa ajili ya kifo, lakini Hezekia alimuomba Mungu ili amuongezee miaka, la Mungu alisikia maombi ya mtumishi Hezekia na aliweza kumuongezea miaka kwa sababu Mungu aliona nini Elia anafanya akiwa duniani, aliona nini Elia anakifanya akiwa duniani.
Onivuti. Onivuti hapa. Onivuti baba. Nifute. Nifute macho
Hebu fikiria, hufanyi kazi yoyote ya Mungu, hufanyi kitu chochote ambacho kinamfanya Mungu aweke jicho la ziada juu yako, alafu eti unamuita Mungu katika shida, Mungu nisaidie. Mungu atakusikiliza kwa masikio gani? Kwa masikio gani ambayo Mungu atakusikiliza? Kwa masikio gani Mungu ambayo atakusikiliza? Lazima ufanye kusudi ambalo Mungu amekuweka nalo hapa duniani. Lazima umtumikie Mungu, lazima uieneze Injili, lazima watu waokoke, lazima watu wahubiriwe, lazima Injili ienezwe duniani, lazima kila kiumbe kisikie duniani, lazima kila Kila mtu asikie neno la Mungu. Tunakumbuka kwamba wakati Yesu anaenda Yerusalemu, watu walikuwa wanamshangilia. Akatokea mtu mmoja akasema, akawanyamazisha wapige kelele, na Yesu naye akasema usiwanyamazishe kwa sababu wakinyamaza atainua hata mawe. Wewe unayekuwa mgumu kumtumikia Mungu, wewe unayefanya shingo yako kuwa ngumu kumtumikia Mungu, kuna muda Mungu atainua hata mawe imsifu. Kuna muda utafika Mungu atainua hata miti imsifu. Kuna muda ataruhusu hata mito iongee. Kuna muda ataruhusu hata miti hii tunaiona na maua iongee, ili tu kuleta ufalme wa Mungu duniani, ili tu kueneza injili ya Mungu duniani. Kuwa mpendwa, jua kusudi ambalo Mungu amekuumba. Jua kusudi ambalo Mungu amekuumba ili uweze kuishi. Mungu hajakuumba ili uje tu kulala na kuamka hapa duniani, lakini Mungu amekuumba kwa kusudi maalum ya kueneza injili ya Kristo, ya kusifu ukuu wa Mungu, kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Kila mwenye masikio na asikie, na kila mtu apokee ujumbe maalum kutoka kwa Mungu ambao ameuandaa siku ya leo. Basi Mungu awabariki sana katika kuendelea kuifanya kazi ya Mungu. Usichoke, najua yako mengi ya kukatisha tamaa, yako mengi ya kuumiza moyo, lakini endelea kumlingana Yesu, endelea kumwamini Yesu, endelea kuishi katika sheria ambazo Mungu anataka, naye atakunyoshea mapito yako, atafanya mlango kama alivyofanya mlango kwa wana Israeli. Mungu alipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Nani alijua kwamba wana Israeli wangeweza kupita katika bahari ya Shamu? Lakini Mungu anajua majaribu ambayo yako yanakusonga, na Mungu huyo huyo ndiye atakayeruhusu njia. Mungu huyo huyo ndiye atakayefanya namna ya kutoka katika jaribu ulio nalo. Kwa hiyo usikate tamaa kumtumikia Mungu, usirudishwe nyuma na kitu chochote. Songa mbele, mtumikie Mungu, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi ya Mungu kwa bidii, na mengine yote Mungu atakurudishia. Kama Petro alimuuliza Yesu, alimwambia Petro aache kila kitu, alimwambia yule mtoza ushuru aache kila kitu kisha amfate. Yule mtoza ushuru akamwambia Mungu, je, nikiacha nikikufata wewe nitapata nini kwako? Yesu akamjibu kwamba atapata kila kitu na uzima wa milele pia ataupata. Kwa hiyo iko faida ya kumtumikia Mungu. Utafanikiwa katika maisha ya ulimwengu huu, lakini pia utakuwa na ule uzima wa milele, uzima wa milele. Wengine wakiwa wanateketea katika moto, sisi tutakuwa tuna watu watakao, wale watu ambao walimwamini Mungu, walifanya kazi ya Mungu kwa bidii, wataimba na kushangilia, watasifu na kulitukuza jina la Mungu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, na Mungu aweke kiu ndani yenu ili muweze kumtumikia Mungu katika nyakati tulizonazo, kwa sababu ni nyakati za uovu. Kama Mungu hatakuwa ndani yetu, basi uovu utatawala katika maisha yetu. Na tukumbuke kwamba dhambi ikichukua mimba inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa watenda dhambi ni mauti. Mwisho wa watenda dhambi ni mauti. Kwa hiyo ondoka na kitu hiki siku ya leo, na Mungu akusaidie. Muombe Roho Mtakatifu, ndio msaidizi wetu. Yeye ndiye anayetusaidia pale tunaposhindwa. Yeye ndiye anayetuwezesha pale tunaposhindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Muwe na wakati mwema. Amen.